Kanda ya Ziwa tunazo rasilimali nyingi, lakini rasilimali ambazo ni kubwa ni pamoja na uchumi katika Ziwa Victoria uliopo wa samaki, lakini pia katika madini. Katika sekta ya uvuvi Ziwa Victoria, katika mwaka uliopita tulifanya tafiti kubwa mbili kuhusiana na biashara ya mazao ya samaki. Utafiti wa kwanza ulilenga kuona mbinu za kimasoko ambazo zinatumika na wafanyabiashara wa samaki hususan wanawake. Matokeo yalionyesha kwamba wafanyabiashara hawa wengi wamejikita kwenye njia zile za kimasoko za asili, traditional marketing strategies, lakini hawapo sana kwenye hizi mbinu za kileo pamoja na matumizi ya mitandao ya kijamii kama sehemu ya kufanya masoko. Lakini eneo la pili ilikuwa ni kuangalia, je, wafanyabiashara hawa wanafanya wakiwa na weredi mkubwa katika masuala ya ujasiriamali katika biashara ya samaki? Wanaifanya biashara ya samaki kwa maana ya kukua na kuweza kukuza mitaji yao na hizo biashara zao. Matokeo yalionyesha kwamba wengi wanafanya kwa mazoea, lakini hawaendi kuona kama biashara ya samaki inaweza kuwa ni biashara kubwa na ikawatoa hatua moja na hatua nyingine kubwa. Hivyo basi, katika mafunzo ambayo tulikuwa tunayafanya hivi karibuni, tulifanya katika masoko matatu: soko la Busweru, soko la Kiloleli na soko la Kirumba. Na Kirumba tulimalizia siku ya Jumapili. Kuwajengea uwezo katika nyanja za masoko, namna ya kufanya biashara zao, kwa sababu inaonekana wengine hata masoko yao wanavyotunza biashara zao, wengine wanaweka hata dagaa wanaanika chini, halafu anachukua enda kumuuzia mtu dagaa wana mchanga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeweza kutoa hiyo elimu ambayo ilitokana na tafiti tulizozifanya hizo kubwa mbili. Lakini katika eneo la mwisho ambalo ni la wadau kama alivyofanya kule Ilala, na sisi kwa Mwanza kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela, Disemba wiki ya kwanza tutaenda kuendesha mafunzo ambayo yatawafikia watu zaidi ya 500. Na watu hao, moja, hivi vikundi ambao vinakopeshwa na halmashauri ambao vinalenga kuwakopesha akina mama wenye ulemavu pamoja na vijana. Katika ripoti ya CAG, mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali iliyopita, ilionyesha kwamba hawa wanaokopeshwa wengi wanashindwa kurudisha mikopo hiyo. Hivyo serikali inajikuta inaingia hasara, lakini pia mgogoro na wananchi ambao iliwakopesha. Sisi kutumia taarifa za mkaguzi na mdhibiti wa serikali, Chuo cha Elimu ya Biashara tumeamua kupeleka hayo mafunzo. Moja, wale ambao wanawakagua vile vikundi, wakaguzi wa vile vikundi, tuwajengee uwezo wa kukagua vile vikundi, lakini wana vikundi wenyewe tuwajengee uwezo, ikiwa ni pamoja wa kupanga mipango ya biashara, kuandika zile business plan, lakini pia na usimamizi wa biashara zao, lakini pia na mbinu bora za kimasoko.
Mpaka sasa mmeshawafikia wajasiriamali wangapi ambao ni wavuvi pamoja na hao ambao ni wachimbaji?
Kwa mwaka jana tuliwafikia 200 wale wa kwenye upande wa samaki, lakini kwa mwaka huu wa fedha ambao unaendelea tayari kufikia Jumapili wiki iliyopita tumewafikia 200, lakini tunaendelea kwa sababu kama tulivyosema tunaenda kuhitimisha tarehe 21 Januari mwaka kesho katika sherehe za miaka 60 tangu CBE kuanzishwa. Lakini nimesema ile ya madini bado utafiti unaendelea, haujafika mwisho, na bado hata hilo andiko ndo tunakwenda sasa kulifanyia wasilisho pamoja na hizo kampuni za uchimbaji madini, ili baada ya hapo kutokana na hizo tafiti ambazo baada ya kukamilika tuone tutafikia watu wangapi ambao ni vijana, hasa vijana, lakini na wakazi ambao maeneo yao yanachukuliwa kwenye maeneo hayo kwa ajili ya kuchimba madini.
Mpango huu wa masomo na kozi hii maalum kwa ajili ya wajasiriamali, je, inafanyika nchi nzima au ni kwa maeneo tu maalum ambayo mmeyatenga?
Asante sana. Kwa sasa hivi bado tunahudumia wakazi hapa jiji la Mwanza, na kama nilivyosema kwamba sasa hivi tunaendelea na kusajili kwa ajili ya tarehe za wiki ya kwanza ya Disemba wale ambao wana vikundi ambao vinakopeshwa na halmashauri, lakini pia na wakaguzi. Kwa hiyo matangazo yetu yanaendelea kutangazwa na imani na ninyi kupitia mkutano huu wa mkuu wa chuo na wanahabari, taarifa zinakwenda sasa kwamba CBE inakwenda kutoa mafunzo ambayo yatafanyika wiki la kwanza la Disemba, na usajili unaendelea kwa hao watu, na namba zetu za simu zipo zitatolewa kwa ajili ya wao kujiandikisha.
Kwa Kwa mafunzo haya wajasiriamali watakuwa na shaka au kikwazo kitakuwa ni gharama za ada, kwamba mtu atoe mtaji wake akalipe ada ili akasome. Swala hilo litakuwa ni gumu kwao. Gharama ziko vipi? Je, zinahimilika?
Na mafunzo yote tuliyoyataja hayo ni bure. Yaliyofanyika huko Dar es Salaam yalikuwa ni bure, na tuliyofanya mpaka Jumapili hao 200 ni bure, na tunaenda kufanya tena hiyo wiki ya kwanza ya Disemba ni bure. Kama alivyosema mkuu wa chuo, tunasherekea miaka 60 tangu kuanzishwa kwa Chuo cha Elimu ya Biashara, na huu ni mchango wa chuo sasa kwa wananchi kwa ujumla katika kukuza biashara zao, ambao wakishakuwa wataongeza ajira kwa taifa, lakini pia serikali nayo itapata wanaokuwa wataweza kuchangia pato la taifa.
Okay, sawa.
Asante.
Mnapokea wajasiriamali wenye sifa zipi? Maana kwa taswira tu wengi wao hawana elimu za juu na wengine hawajasoma kabisa.
Sisi tunachoangalia yeye huyo mtu ana biashara au ni mjasiriamali, anakaribishwa, awe darasa la 7 awe kidato cha 4 na kuendelea, anakaribishwa. Na usajili wetu unazunguka sasa, taarifa zinazunguka kwenye vyombo vya habari, lakini kwenye social media, kwenye peji za chuo za campus zinazunguka. Kwa hiyo na sisi tuombe na ninyi mtufikishe taarifa hizo zitakapozunguka, najua zitaweza kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini pia anaweza akapiga simu, anaweza akafika ofisini wakaweza kupata usajili huo.